Muhula wa makamishna wa tume ya ardhi nchini NLC ukikamilika, kuna hofu kwamba shughuli katika ofisi hiyo zitakwama, kwani imebainika baadhi ya wale watakaosalia wakiwemo afisa mkuu na makamo. Kunradhi, taarifa hiyo imenitatiza kidogo, lakini inasema kwamba baadhi ya wale ambao wamesalia akiwemo afisa mkuu ni makaimu, yani wanahudumu kwa muda tu. Duru za kuaminika zimeidokezea runinga ya Citizen kwamba maafisa waliosalia afisini hawana mamlaka kisheria kuendeleza shughuli zozote isipokuwa kulipa mishahara ya wafanyikazi pekee. Mwanahabari wetu Chemutai Goin nampisha sasa akupashe zaidi.
General Administration.
Walipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu ardhi, baadhi ya makamishna wa tume ya ardhi nchini wakiongozwa na naibu mwenyekiti anayeondoka Abigail Mbagaya walijitetea vikali kuhusu madai kuwa hawajafanikiwa kuleta mabadiliko yoyote katika sekta ya ardhi miaka 6 tangu kuapishwa.
Why are you chasing after land deals and through compulsory acquisition? Why are you not addressing historical injustices?
Because of the emotiveness of land, everybody, when a commission came in, thought that the savior has come.
Many ordinary Kenyans have been assisted, particularly those who have no money to go and fight in court against land grabbers, fraudsters, people stealing their land. If you are to ask many Kenyans, they would say the commission has done as well.
Mbagaya akidai kuwa wameweza kutatua mizozo 110 inayohusu dhulma za kihistoria, mbali na kuanzisha mfumo wa kidijitali wa kulinda ardhi ya umma na pia kuhakikisha miundo misingi katika tume hiyo. Hata hivyo, kuna hofu kuwa shughuli zitakwama katika tume hiyo, makamishna wakiondoka mamlakani, kwani wanaosalia wote ni makaimu, wakiwemo afisa mkuu, naibu afisa mkuu na mkurugenzi wa fedha. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa wakati wowote kutoka sasa kutangaza jopo litakalowachunguza wale watakaokuwa na nia ya kujiunga na tume hiyo. Tume ya Kitaifa ya Ardhi imezongwa na masaibu chungu nzima, yakiwemo madai kuwa makamishna wamehusishwa na ufisadi, huku mwenyekiti Mohamed Swazuri akifikishwa mahakamani kwa madai ya kufuja marupurupu ya waliopaswa kufidiwa baada ya mashamba yao kutumiwa wakati wa ujenzi wa reli ya SGR. Wakati huo huo, Mbagaya ameitetea tume hiyo kuhusu uamuzi wa kumpa naibu rais William Ruto fursa ya kulipa shirika la KCAA mamilioni ya pesa ilipobainika kuwa hoteli yenye utata ya Weston ilijengwa kwenye ardhi ambayo haikununuliwa kihalali. Huku kesi zaidi ya 1000 zikiwa hazijatatuliwa, Wakenya watatakiwa kusubiri zaidi ya miezi 3 ili tume mpya iingie afisini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.